Karibu sana kwenye maombi. Leo ni siku yetu ya kwanza, namna ya kujenga madhabahu iliyobomoka au iliyovunjika au iliyobomolewa, lakini madhabahu iliyobomoka. Haleluya. Nitatembea na tutakwenda na huu ujumbe, una vitu vingi sana na ni muhimu sana ujue, ili ikusaidie wewe na uzao wako, lakini pia ikusaidie wewe kusaidia watu wengine. Haleluya. Kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 mpaka ule wa 40. Mstari hii 10 ina kitu kizuri sana cha kujifunza, na tutakuwa tunatembea na hii, lakini pia kuna mambo mengi tutayaangalia. Madhabahu, madhabahu, namna ya kujenga madhabahu iliyovunjika au iliyobomoka. Kitabu hiki tunakifahamu vizuri sana na tumekuwa tukisoma mara nyingi habari ya Elia na manabii wa Baali. Hatuzungumzi leo habari ya manabii wa Baali, tunazungumza juu ya madhabahu kwanza. Mstari wa 30 mpaka ule wa 40, kama unaandika.
Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 anasema hadi 40. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Akaitengeneza kwanza madhabahu ya Bwana iliyovunjika au iliyobomoka. Madhabahu huwa inajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa anawaambia nikaribieni mimi, na anawaambia haya maneno, lakini walipokuja wale watu, kwa sababu walikuja sawasawa na alivyokuwa amewaambia, na ndivyo walivyokwenda wakati manabii wa Baali wanafanya ibada, wanatoa ile sadaka yao. Walikwenda pia kushuhudia kitakachotokea kwenye madhabahu ya manabii wa Baali. Sasa manabii wa Baali pamoja na kujikata kwao kote, Baali hajajibu. Anawaambia sasa, nikaribieni mimi. Wale watu wakageuza fahamu zao kumwangalia Eliya ili waone naye Mungu wake atafanyaje. Kitu cha kwanza anasema alijenga madhabahu iliyokuwa imevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua, alikuwa anajua yeye kama Eliya akiwa mwenyewe pale hakuna kitakachotokea, lakini ili Mungu aje pale alilazimika ajenge madhabahu iliyokuwa imevunjika, ili Mungu aje mahali ambapo atasimama yeye pamoja na Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea.
Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu kizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie.
Ndipo
Naomba uishie hapo kwanza. Biblia inasema kwamba baada ya Eliya kujenga madhabahu kwa taratibu zile ambazo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anazitaka, kwa yale mawe 12 anayowakilisha kabila 12 za wana wa Yakobo, Biblia ndipo sasa inatufunulia macho kwamba ndipo sasa Eliya anamuita nani? Anamuita Mungu. Wakati nina tafakari Mungu tutakuwa tunaomba nini, Mungu akawa anasema na mimi, akasema hivi, mwanangu Joshua, mbona unalia kwa ajili ya hawa watu? Si kila unayemuona anasimama mbele zangu madhabahu yake iko vizuri. Wapo watu wengi madhabahu zao zimevunjika, madhabahu zao zimebomoka. Sina mahali pa kusimama ili niseme nao niwahudumie. Wanaponiita nikija nakuta madhabahu yangu imebomoka, madhabahu yangu imeharibika. Wao ni hekalu langu, madhabahu yangu inapaswa ijengwe ndani yao iwe imara. Wakiniita nikija sione madhabahu ndani yao. Ninaona vipande vipande, tunaona vifusi. Madhabahu zao zimevunjika, zimeharibika. Ndipo Mungu akaanza kunifundisha habari ya ujumbe wa kitabu cha Wafalme sura ya 18. Kumbe nikagundua Eliya pamoja na kwamba alikuwa ni nabii, anamuita Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli waliokuwa wamemwacha, lakini alijua akagundua kwamba ili madhabahu ya Baali iwe na nguvu, manabii wa Baali na shetani akiwa anawatumia wale manabii kina Yezebeli mke wa mfalme, walichofanya kitu cha kwanza walibomoa madhabahu ya Mungu wa kweli ili kuisimamisha madhabahu ya Baali, ili watu waitumaini madhabahu ya Baali. Na Mungu akaondoka katikati yao kwa sababu haikuwepo tena madhabahu ambayo angekuja kuhudumia taifa. Sasa Eliya ili amrudishe Mungu katikati ya Israeli, alipokuwa anawakusanya wale watu ili kuirudisha mioyo yao amrudie Mungu, kitu cha kwanza alichofanya, aliijenga kwanza madhabahu iliyokuwa imevunjika. Na alipojua akawa na uhakika kwamba madhabahu hii nimeijenga kwa utaratibu ambazo Mungu anazitaka, ndipo akawa na ujasiri wa kumuita Mungu, sasa unisikie, ili watu hao wakurudie na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu. Mstari unaofuata sikia, anasema Mungu baada ya kuona madhabahu ile imejengwa tena, kuna kitu amefanya. Sikiliza, sema moto wa Mungu kafanyaje? Moto kafanyaje?
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko.
Sikia, sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema hivi, baada ya kujenga ile madhabahu ilikuwa imebomoka, Eliya anamuita Mungu, moto wa Mungu ulishuka. Moto wa Mungu huwa haufikii kwenye miti, kwenye nyasi. Moto wa Mungu huwa unashuka kwenye nini? Kwenye madhabahu. Lakini madhabahu iliyo imara, madhabahu iliyojengwa, madhabahu iliyo hai. Hebu ngoja niseme maneno haya machache. Kwani madhabahu ni nini? Inawezekana tuna watu hapa wachanga, wageni, hawaelewi madhabahu ni kitu gani. Madhabahu ni kituo au senta, au niseme daraja, daraja linalo wakutanisha watu wanaomwamini Mungu na Mungu wao. Ni senta ya kukutanisha watu na Mungu wao. Kama hakuna madhabahu, hakuna ibada. Na kama hakuna madhabahu, Mungu hawezi kuja.
Kwa hiyo madhabahu ni kama senta ya kukutania, ni daraja linalowakutanisha na kuwaunganisha watu na Mungu wao waliomchagua kumwabudu kwamba ndio Mungu wao. So miungu iko mingi, Mungu sio mmoja tu. Mungu aliyemchagua kwamba huyu ndio Mungu, wanahakikisha kwamba huyu ndio Mungu wangu na huyu ndiye atakayemtumikia. Mtu haniondoi kwenye imani ya Mungu huyu. Lazima huyo Mungu anahitaji madhabahu. Madhabahu ni senta, madhabahu ni kituo cha kukutana kati ya Mungu na watu wake waliochagua kumwabudu, wale ambao nao Mungu huyu ameridhia kwamba wao ni watu wake. Kwa hiyo unajua ikibomoka, maana yake uhusiano kati ya Mungu na wale watu umefanya nini? Umevunjika. Mawasiliano yanafanya nini? Yanakatika. Uhusiano unaharibika. Ukaribu unakuwa haupo tena. Na Eliya alijua hicho kitu kwamba manabii wa Baali, leo tunaita tu shetani. Na Eliya alijua shetani alichokifanya, kitu cha kwanza ili madhabahu zake ziwe na nguvu, kitu cha kwanza ni kuvunja, ili huyu Mungu asije kati ya hawa watu. Alichofanya shetani alifanya kila namna madhabahu ile ikafanya nini? Kabomolewa, kavunjika, zikabaki madhabahu za Baali. Eliya anataka kumrudisha Mungu katikati ya watu ili awarudie tena Israeli. Alilazimika ajenge ile madhabahu iliyokuwa imebomolewa ili Mungu apate kituo cha kukutana na watu wake. Madhabahu ni daraja kati ya wewe na Mungu. Na ndio maana tukija hapa kanisani unaona kuna madhabahu hapa. Na hizi madhabahu zinasema, ngoja nitakuwa nakufundisha kadri ninavyoendelea kukufundisha, zinaongea, zinasikia na zinasema. Kitabu cha Kutoka sura ya 25, nisome mistari michache tu, je nisome mwenyewe. Kitabu cha Kutoka sura ya 25. Tunasomaga sana kwa ajili ya zile sadaka tunapotaka sadaka. Lakini sikiliza kitu ambacho anakisema hapa. Mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sikia mstari wa 8 na Luka kidogo. Ametaja pale sadaka nyingi sana. Lakini mstari wa 8 anasema hizi sadaka ni za nini? Anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Yaani wakusanye hizi sadaka, wajenge, watengeneze mahali patakatifu, maana yake wajenge madhabahu ili mimi nikae katikati yao, niishi pamoja nao. Kwa madhabahu ndicho chombo au ndiyo senta ya makutano ambayo Mungu na watu wake wanakutana pale. Watu wanapeleka hoja zao kwa Mungu na Mungu naye anaeleza kile anachotaka kuambia, kama kuwakemea, kama kuwaonya, au kama kuachilia baraka, anaachilia baraka. Madhabahu ikivunjika, madhabahu yako lazima ujue kuna gharama utalipa ili Mungu aje tena kwako. Na si rahisi sana kufikiri juu ya jambo kama hili kama hujapata mtu akufundisha. Tutakuwa tunajifunza namna ya kujenga madhabahu iliyobomoka na tutaomba pia. Haleluya. Tutaomba. Unajua madhabahu ndiyo njia pekee inayowaunganisha wanadamu na ulimwengu wa roho. Na nikisema tu Mungu unaweza ukapigwa chenga hapo. Ulimwengu wa roho, uhusiano wetu na ulimwengu wa roho ni wa kimadhabahu. Ili wewe uwasiliane na ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, ni lazima ujenge madhabahu. Na ndio maana kukiwa na madhabahu lazima tunatoa sadaka. Na tukiwa na madhabahu ndio maana kunakuwa na makuhani. Hawa wote ni vyombo vya kutengeneza mazingira kwamba Mungu sasa akutane na watu, na sadaka zinakuwa ni agano kati ya watu wanaomwabudu Mungu kwenye hiyo madhabahu na Mungu wao. Na ndio maana anasema kwamba usionekane kwangu mbele zangu ukiwa mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu ibada au kukutana na Mungu, unakutana na mheshimiwa, unakutana na Mungu bila kuonyesha nidhamu ya kutengeneza uhusiano wake na yeye, kukutana kwake na wewe ni bure.
Kwa sababu ulimwengu wa roho ili uweze kukutana na kuwasiliana na mwanadamu wa nyama na tuliyeumbwa kwa udongo huu, hakuna njia nyingine isipokuwa ni madhabahu. Na hapo madhabahuni ndipo ulimwengu wa roho huwa unajifunua. Madhabahuni ndipo rohoni au ulimwengu miungu au Mungu wa kweli, kwa sababu kuna miungu pia inajenga madhabahu. Mungu wa kweli naye anataka madhabahu. Mungu wa kweli ni roho. Tamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, si ndio? Sasa unajua maroho nayo mengine ambayo yanajifanya kuwa Mungu na yenyewe nayo ni roho, na yenyewe pia yanakutana na watu madhabahuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili ulimwengu wa roho ujifunue kwako, ulimwengu wa roho uweze kureact, ufanye kazi na wewe, iwe kwa mashetani, iwe wapi, lazima kuwe na nini? Na madhabahu. Ndio maana unaona kwamba waganga nao wanatumikia nguvu za giza, nao wana madhabahu zao na wana viti vya enzi. Utakuta kakaa kwenye kiti, na ukipeleka sadaka yako anakuambia kuna madhabahu, weka hapo, hapokei kwa mkono. Mimi najua walioendaga wanajua ninachoongea. Ni waganga wachache ambao ni feki wanapokea mkono hivi, lakini wengi wanasema weka hapo. Sawa? Tena anakuambia weka hapo. Sadaka yako wameikataa, ongeza. Ulimwengu wa roho mawasiliano yake ili iwe rahisi lazima kuwepo na madhabahu. Kwa sababu kwenye madhabahu ndiko mahali pa kufanyia agano. Kwenye madhabahu ndipo mahali pa kufungia mikataba. Kwenye maagano ndipo mahali penye kutengeneza nyapo. Madhabahuni ndipo mahali pa kupeleka dua. Haya yote ni mambo ya kiroho. Sasa unajua madhabahu ikiwa imebomoka, maana yake uhusiano wa haya mambo yote ninayoyataja kati ya wewe na Mungu haupo. Ndio maana unaweza kukuta hata vibanda vya waganga, vinyumba vifupi, lazima uiname hivi. Unapoingia lazima uiname hivi. Kisha inama vienge vile. Kiinama hivi maana yake umesujudu. Alafu ukienda pale unakaa, ukimaliza unatoa na sadaka pale. Yeye yuko pale na unguruma tu. Maana yake wanakuja mapepo, anapandisha mapepo kwa sababu kuna nini? Kuna madhabahu. Na wanakuaga na uvumba, wanaweza kuweka vigae, sija kaweka na madawa na ni harufu ile moshi ile ni uvumba, na wenyewe unavumba kama uvumba tunaofukiza kwa Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo unakuta kwamba yale mapepo yana ulimwengu wa roho unainuka sasa. Yanaanza kukwambia tumekuja. Lakini hayakuwepo. Kwa nini yamekuja? Kuna nini? Kuna madhabahu. Na unajua madhabahu ndizo zinazotawala na kuongoza kila tasnia, yani kila kitengo na kila kitu ambacho kinafanyika katika shughuli zote za wanadamu hapa duniani. Iwe siasa, wanaofanya siasa wana madhabahu zao. Utamaduni wa makabila na mila mbalimbali wana madhabahu zao. Kwenye mambo ya uchumi na biashara, kama huna madhabahu ndugu yangu, hauendi. Paka wafugaji, mimi nashuhudiaga mara nyingi, paka wafugaji wana madhabahu. Kuna kipindi ambacho wanafanya ibada zao madhabahuni ili mifugo yao iongezeke. Wakulima wana madhabahu. Mimi nimekuwa kwenye akili yangu, kwenye tamaduni za kule na tabia za watu wa kwetu kule, chakula, mazao ya kwanza watu hawali hivi hivi. Kuna kanuni wanazifanya ndipo watu wanaanza kula. Kama ambavyo sisi tukifanya biashara, tukilima, tukifuga, tunatoa malimbuko. Nimeona kwa macho yangu. Wanapeleka madhabahuni. Kwa yule mtu ambaye alikuwa anawapa dawa za kwenye mbegu, anachukua mbegu, anachukua dawa, anaweka mbegu, ndio wanaenda kupanda. Kwa hiyo wakipata chakula kile cha kwanza, hata mtoto unaona mahindi yamekaa vizuri, unajua hili kabisa limeiva, mnakwenda mnafanyia, tulikuwa tunafanyaje? Unalibenyua hivi. Unaona kabisa kuna watoto mle ya mahindi, lakini subutu. Kwanza ziende madhabahuni, chakula kiende madhabahuni, madhabahu ipokee malimbuko. Ingawa sasa sikiliza, kwa nini madhabahu za Wakristo zinabomoka? Kwa sababu hizo kanuni Wakristo hawafuati, hawako tayari. Unapokwenda sasa kuomba, kwa sababu ili madhabahu iwe imara, lazima mwenye madhabahu aliyejenga hiyo madhabahu lazima atembee kwenye kanuni.
Usipotembea kwenye kanuni, madhabahu inafanya nini? Inabomoka, inavunjika. Ukienda mbele za Mungu kumuita Mungu haji kuja kwenye nyumba, hilo linakuwa hame. Si unajua eh? Kama kwenye hame hata mtu hawezi kuishi, Mungu yaje kuishi kwenye hilo hame lililobomoka? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa unajua na kufundisha haya tu nimeanza tu, nitaendelea kukufundisha vitu vingi sana, siri nyingi sana. Ujue nguvu ya madhabahu na namna ya kufanya iendelee kutenda kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwa hiyo unaona kwenye kufuga, kwenye ndoa, mpaka kwenye kila, hata kwenye ndoa, kwenye wale watu wa nje, wale watu ambao wanajua wakianza kuoana watu wanasema, oh, sijui mkaja wa nini, sijui nini nini, sijui nini nini, sijui unapeleka sijui vitu gani, sijui na vitu gani. Zile ni kanuni ambazo hakuweka Mungu, wameweka miungu, na wanaopokea wanapokea miungu. Na unashangaa hata kwenye ndoa za wa Afrika zinahusishwa na madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ndiyo njia pekee inayomuunganisha mtu na ulimwengu wa roho. Sasa utamuita Mungu, utaanza kumlaumu Mungu, utaanza kumwambia Mungu uko wapi? Mungu anasema madhabahu haipo. Siwezi kukaa kwenye kuta zilizobomoka, siwezi kukaa kwenye hame, siwezi kuja hapo. Elia alijua hiyo kitu. Haleluya. Kwa hiyo unaona madhabahu ndizo zenye mamlaka, zinatawala. Lakini ili mtu wa Mungu pia aweze kumiliki na kutawala, sharti ni moja, lazima madhabahu yake iwe imara. Ndio maana tunajifunza namna ya kujenga madhabahu iliyobomoka. Madhabahu yake lazima iwe imara. Na nitakufundisha tu, usiwe na pressure. Nitakufundisha taratibu kati ya hizi siku ambazo tulikuwa tunaomba. So tumeamua kuomba. Na tunaposema tunaanza kuomba, lazima tuwe na ufahamu mpana juu ya maombi. Unaomba nini? Hayo maombi unayemuomba akikujibu atasimama wapi? Lazima ufahamu hivyo vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo lazima ujue kwamba ili uweze kumiliki na kutawala, madhabahu yako lazima iwe imara. Lakini naposema hivyo na maana gani? Kwa sababu ya hiki ninachokizungumza ni kwamba mwanadamu au maisha ya mwanadamu kwa ujumla, kila inapoitwa leo na shughuli zake zote zinaongozwa chini ya miliki ya madhabahu. Yaani shughuli zote za kila siku zinaongozwa, zinatawaliwa, zinamilikiwa na madhabahu. Madhabahu ndizo zenye kutamka, madhabahu ndizo zenye kuachilia. Unaona, inategemea tu sasa maisha yako yanamilikiwa na Mungu yupi, kwa sababu Mungu wako ndio atakuwa anamiliki madhabahu yako, ni Mungu yupi. Lakini shughuli zote za kijamii, maisha yote ya kawaida ya mwanadamu ya kila siku, hata siku hii ya leo, ujue madhabahu ndizo ambazo zimeongoza na kutawala maisha yetu leo. Ulipoamka asubuhi, mwambia Mungu, nitangulie, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu kuna madhabahu ambayo inamfanya huyo Mungu ambaye unamuita akusikie na aridhie. Wao nao ambao hawana Mungu kama wakwetu, nao walikwenda nao. Unakuta kwenye kona fulani kuna kasanamu fulani, alafu wameweka na vishilingi shilingi, alafu unaweza wengine wakuta kuna fuka kamoshi pale pembeni pale. Anajua kabisa kwamba siwezi kufanikiwa bila nini? Bila madhabahu. Sasa bomoa kile kimadhabahu kile, vita yake utaitambua hicho hapo. Wewe utaona kipuuzi hili ng'ombe hili, picha la ng'ombe alafu imeweka pale, au kisanamu kimekaa pale na moshi unawaka pale, unawakia kwenye ile tumbo alafu unawaka. Alafu unasema kitama sanamu nini? Tupa we. Utampeleka gerezani. Anajua wewe, unajua kwa nini? Ukitaka kuzipiga falme za giza au ufalme wote wa ulimwengu wa roho, kabla hujapiga huo ufalme au unataka kuvuruga au kuharibu mfumo wa maisha ya mtu ambaye ana madhabahu iliyo imara, madhabahu inayokusumbua, usishughulike na yule mtu. Ukitaka kumshinda, piga kwanza ile madhabahu. Wewe shambulia madhabahu yake, utashangaa.
Ananyosha mikono au kuhama na hama. Lakini ukiendelea kumpigana na yeye atakusumbua, kwa sababu hujagusa ile nguvu inayomfanya akusumbue. Kama ni mchawi, kama ni shughulika na madhabahu. Kama ni mfanyabiashara mwenzako au mfugaji mwenzako yuko pale, ana madhabahu ambayo inaathiri, inakusumbua wewe, haikupi usingizi, usishughulike na yule mtu. Piga ile madhabahu. Kwa sababu kwenye madhabahu ndiko kunakotokea uharibifu wote. Kwenye madhabahu ndiko kutakaweza kutokea baraka zozote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee kitabu kimoja halafu tutakwenda kuomba. Kesho tutaendelea. Amos 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi: nalimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu. Akasema, alikuwa amesimama karibu na nini? Na madhabahu. Halafu anamwambia Amosi, yuko pembeni hapo kwenye madhabahu. Na ujue walikuwa wamewasumbua sana Wayahudi maadui zao. Sasa akaenda akasimama kwenye ile madhabahu. Madhabahu iliyokuwa inawapa nguvu maadui. Anawaambiaje? Sikiliza anachokisema hapa. Anamwambiaje Amosi? Anasema hivi. Yeye anasema hivi: vipige vichwa vya nguzo. Yaani apige hizo nguzo za nini? Za hiyo nini? Madhabahu. Halafu anasema juu ya kichwa, anasema vipige vichwa vya nguzo hata vizingiti vitikisike. Ukigusa nguzo, si vizingiti vyote vinatikisika, eh? Ukipiga nguzo hata hizi hapo, ukizipiga hizi za kwetu hizi hapa, hapa utaanza kutafutana hizi. Anasema sasa wewe hiyo madhabahu hiyo iliyojengwa, piga hizo. Piga za upande za kule ukutani kuna nguzo pale, piga. Ukishapiga ili jengo lote litafanya nini? Litatikisika, litayumba lote. Zile na zile walizokaa kule nyuma, piga, utashangaa kifusi kinashuka. Anasema piga hizo nguzo zilizosimamisha hiyo madhabahu. Na anamwambia akishapiga nini kinatokea? Sikiliza, anasema vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao. Anasema nami, yani baada ya wewe Amosi kupiga hivyo hizo nguzo na hiyo madhabahu imetikisika na kuvunjika, anasema sasa na mimi nitaingia kazini. Anasema hivi, anasema baada ya hilo tendo nini kitatokea? Anasema hivi, nami sasa anaanza kuingilia kati. Umesikia? Kwa sababu walikuwa wanategemea ile madhabahu. Sasa madhabahu imepigwa, anasema ukishapiga nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga, hapana hata mmoja wao atakayekimbia, wala hataokoka hata mmoja wao. Wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko, nao wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha toka huko. Maana yake hawana madhabahu hawa, ni kupiga. Madhabahu yao imevunjika, ni kuwashambulia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata kama wangekwenda kwenye milima kama Karmeli, sema huko nitawatafuta. Hawana madhabahu hao, piga. Wakienda baharini wakazame kule baharini, asema nitamwagiza joka atawauma huko, na yeye huyo naye joka ni wa kwangu, atawauma huko. Ingawa walipokuwa na madhabahu nyoka walikuwa ni marafiki, sasa madhabahu imevunjika, hata nyoka watawageuka. Wajapo kwenda kujichanganya wajifiche katikati ya kundi la watu, anasema nitaagiza upanga huko tawaua, nitawaelekeza macho yangu niwatende mabaya wala sio mema. Kwa nini? Madhabahu yao imefanyaje? Imevunjika, kwa sababu nguvu ya kila ufalme ni madhabahu. Iwe uchawi, iwe nini, iwe uganga, nguvu yao ni nini? Ni madhabahu. Piga madhabahu au utashangaa watatawanyika. Ngoja niwashuhudie na wakaenda kumaliza, tutakwenda kuomba sasa. Mimi nilipokuja hapa Kiluvya hapa miaka ya 90, pale mbele kulikuwa na mabonde fulani ya mpunga, walikuwa wanalima mipunga pale. Kila mwaka wakati wa kuvuna mpunga wa kwanza lazima watoto wapotee. Na mimi ikawa inanisumbua sana. Nikawa napata shida sana, lakini baadaye wakaja kunishuhudia kwamba watoto wanaliwa. Ule mpunga wa kwanza ule wanaita ni pepeta, si pepeta sijui nini. Wanachemsha supu ya watoto changa. Na ilikuwa hapa ukileta kazi ya Mungu hapa walikimbia, wakija kuanzisha kanisa la Mungu wanaondoka. Nikaingia kwenye maombi kwa muda mrefu sana. Nauliza kwa nini? Na Mungu amenileta hapa. Na Mungu alinileta hapa. Aliniambia unaenda Kiluvya. Nikaacha na kanisa kubwa lina watu wengi. Kaja kuanza upya hapa.
Na walinishangaa wenzangu ambao niliwaacha, naambia mimi naondoka majengo haya na nini, kwa sababu mimi sifanyagi kazi ya mchezo. Nikiamua nikienda mahali kufanya kazi ya Mungu lazima nifanye kwa bidii. Wakawa nashangaa kwa nini naondoka. Sasa nimekuja hapa namuuliza Mungu, haya mazingira ambayo umenileta hapa, kwa nini niko hapa? Wanakuja usiku wananisumbua, mara wanaingiza vichwa kwenye ulimi, nimewashuhudia. Yani mara walete paka kama ngedere, yani nimepata shida kweli. Unamfukuza, nafikiri ngedere akifika kwenye nyumba ya mtu anageuka na kuwa paka unayemfahamu pale pale nyumbani pale. Siku moja Mungu akaniambia, sasa ngoja nikupeleke. Akaniambia ngoja nikupeleke kwenye madhabahu yao. Akanichukua katika roho, akanileta hapa tunapoingilia barabara ya rami hapa kuna makaburi pale. Yalikuwepo makaburi, sasa hivi hata makaburi hayaonekani pale. Na watu hawajui kwa nini yamekufa yale makaburi. Akaniambia mahali hapa, akanionyesha lango. Tena lango linaelekea huku mashariki. Tunapopita tukitoka hapa tunaingia hivi barabara, lango lilikuwa linaelekea hivi mashariki. Akaniona, angalia lango hili hapa. Nikaangalia nikakuta ndani kuna tunguli, kuna uchawi, kuna kila kitu. Naambia Mungu, hii ni nini? Choma hii madhabahu yao. Teketeza hii madhabahu yao ili kuvunja nguvu zao. Sasa nikawa nasema navunjaje? Akaniambia hivi, ita moto wangu ushuke, teketeza hii madhabahu. Hii madhabahu ndio inawatesa watu wa Mungu, watu wangu wote wanaokuja hapa. Hii ndio ngome yao ambayo inafanya kazi yangu isisimame hapa. Nikamwambia Mungu, sawa sawa na neno lako, naita moto wako ushuke, ushuke. Nikashtuka. Nilikuwa kwenye matuta fulani na nilikuwa nimezoea kuomba. Nikajua kama kweli niko kwenye lile shimo, nashtuka niko kwenye magoti. Baada ya siku mbili moto kawaka pale makaburini. Makaburi yakaungua, yakaungua. Kulikuwa na msitu mkubwa pale, nyinyi mnaona pale peupe. Kulikuwa na msitu mnene. Majoka yalikuwa yanakatiza pale. Moto kawaka sio kawaida. Watu wanahangaika, wanalita, wanaita, wanasema kaburi yameungua si nini. Mimi huku ndani nasema haleluya. Kuanzia hapo makaburi yale yakaisha. Si kama wanazika, lakini pamekuwa peupe, si waliyafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulikuwa msitu, kumbe walikuwa wanaweka uchawi wao pale. Kuanzia pale watu wakaanza na kuokoka. Na kuanzia hapo ndo naona makanisa yote yamekuja, ilikuwa haiwezekani. So hili ndio kanisa mama limezaa makanisa yote ya kiroho unayoyajua ambayo yako hapa. Lakini ilikuwa haiwezekani. Nilipopiga hiyo madhabahu yao, kuanzia hapo kukawa na anga sasa likaruhusu watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo leo. Kwa hiyo ukitaka kupiga falme yoyote ile inayokutesa kwenye maisha yako, usipambane na vile unavyoviona vinafanyika. Tafuta madhabahu yake iko wapi. Piga hiyo kama Amosi alivyofanya. Halafu utashangaa Mungu anaingilia kati. Yale yalikuwa hayawezekani, unaita hakuna kitu kinachoonekana, unashangaa. Ukisema Baba, kwa jina la Yesu, kitu kinafanyika. Naomba niishie hapo leo.